Kuna issue ya Dulla Makabila imeitwa Basata leo kutokana na ule wimbo wake. Na watu waliwasupport sana ule wimbo.
Ametukana. Nyimbo ni nzuri, lakini najua kwa mambo yetu
Ehe.
Kuna vitu hutaki kuvitumia.
sisi.
Sawa.
Sisi hatusapoti, huwezi kusema wewe pita huku, maana yake unahalalisha afanye kazi hapa, kesho aende motoni.
Lakini nyimbo ni nzuri, cha msingi. Baba, yule ni mwanamuziki, amekataza utenda motoni.
Unataja mambo ya uchawi, hatusapoti.
Ni ujumbe umefika. Dulla Makabila nyimbo yake ni nzuri. Au sio bana?
Ndio maana Basata akamuita, nyimbo ingekuwa nzuri, ndio maana Basata akamuita.
Basata wamemuita, labda kuna marekebisho madogo.
Sisi tuna miiko, tuna miiko na mila zetu.
Bado nisikilize, huyu kazi yake huyu ni kupinga kila kitu.
Kuna vitu vinatakiwa vitoke.
Sawa.
Hapana.
Dulla Makabila nyimbo yake ni nzuri.
Nisikize, nyimbo anawezekana anajua kutunga,
Wewe unajua kuimba. Wewe umeimba singeli ni nzuri ile.
Ndio.
anajua melody.
Lakini wasanii wote wameusupport.
Mimi nimetoa nyimbo kali, kusapoti sio tatizo.
Ndio.
Tuna mila, tuna miiko yetu sisi wa Tanzania.
Ndio, ndio,
Tuna mila zetu. Tusivuke mipaka.
Sawa.
Unapo promote kumwonyesha mtu kuja anaonekana, unamfundisha nini mtoto anayekuwa? Maana yake kuna upo vitu ambavyo hatustahili kufanya, lakini yule angekaa angetumia tafsida.
Yes. Kabisa.
Kwani wangapi wanakemea kuhusu wengi?
Yeah.
Lakini unatumia tafsida, huwezi kutumia muonyesha. Unakwenda kuwa groom vipi watoto wetu? Tunakwenda kuharibu kizazi chetu. Ndio maana idadi ongezeka kwa sababu ya vitu kama vile vinakuwa wazi.
Sasa
Ukitaka kukemea, mimi sitaki kufungiwa, waondoe vipande fulani.
support ufungiwe. Taki.
Bwana Diamond Platnumz ameachia ngoma mpya, Chitaki, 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 Chitaki. Diamond ni hatari. Mimi niliwaambieni kwamba Diamond ni mtu ambaye ukishindana naye utaishiwa vitu vingi, utaishiwa akili, maji, udamu. Bana.
Hapa tupo kwa sababu ya big too much money.
Bilevo, Bilevo.
Hayo mambo sio ya Diamond ya nini,
Nenda rekodi.
Kidogo kaka.
hatutaki. Umeshanipata?
Kweli.
Lazima ujue mambo ya Diamond hatutaki.
Sawa.
Diamond huwezi kumwepuka Diamond kokote.
Diamond kakae ni kule. Na uwezi wa nini? Nenda zako.
Huwezi kumwepuka Diamond.
Usituharibie biashara wewe mpumbavu.
Huwezi kumwepuka Diamond kokote.
Usituharibie biashara.
Bana.
Yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani?
Nani? Kwani
Tupo kwa ajili ya big too much money. Usiletee ujinga bwana wewe.
Mtoto wa brother.
Huyu vipi huyu?
Sasa.
sasa utafuta wewe una hasira
Mambo ya Mwambino hapa hatuyataki.
Sawa.
na Diamond.
Nyimbo gani?
Sawa, tumekubali.
Hebu niachie.
Lazima nimzungumzie Diamond.
Tumekubali.
Unajua tukuja kugombana. Hebu niachie bwana.
Utakwenda kwa nini? Sasa utaki nini?
Nitakuja kupigana wewe, unajua usiletee mambo kijinga.
Wewe mwehu nini? Bana Diamond
Sawa.
Hapa mambo ya Mwambino
Mwijaku.
kaachia nyimbo mpya.
hakuna.
Sawa.
Nyimbo gani?
Sawa.
Diamond kaachia nyimbo mpya.
Anaenda kuchezea watoto wa kike, anaharibu watoto wa kike.
Chitaki.
Wazuri.
Wapumbavu. Anakwenda kuchezea watoto wa kike.
Watoto wazuri lazima wachezewe.
Mwambino umefilisika kimziki.
Amefilisika kimziki, wewe umetajirika kinini?
Kuwa muwazi, umefilisika kimziki. Hapa nitakupiga bwana.
Bana.
Unajua nitakupiga, nisikie, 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 nisikie.
Hauwezi msipo. Wewe unaweza kunifanya wewe mbwa. Basi.
Nitakuja kupiga, unajua usilete mambo ya kipumbavu, umeshasikia?
Bana sikiza.
Usilete mambo ya Mwambino hapa, umesikia?
Sasa nini?
Nitakuja kupiga, unajua.
Kosa ni nini?
Usilete mambo ya Mwambino hapa.
Sawa.
Kivipi?
Usilete mambo ya Mwambino hapa.
Kivipi?
Sawa,
Bwana, hapa tupo kwa sababu gani?
Bana Diamond.
ndugu zangu, ndugu zangu. Sawa, Mwijaku. Mwijaku, sawa.
Diamond ametoa.
Sawa,
Oya, tupo kwa sababu
Diamond
tuna issue moja.
ya
ametoa nyimbo mpya.
Sawa.
Oya, heshimu biashara za watu mdogo wangu.
Sasa kosa nini?
Heshimu biashara za watu.
Kosa nini wewe mpumbavu?
Wa nini unamtaja?
Wewe unamgoba Diamond nini?
Wa nini?
Wewe unamgomba Diamond.
Sawa, Mwijaku. Mwijaku, sawa, hilo
Hatutaki mambo ya Mwambino hapa.
Nasema hivi
alipo.
Umeshapata?
Diamond ametoa nyimbo mpya.
Mimi na comment moja, issue moja.
Hatutaki nyimbo mbovu.
Sawa, sawa.
Mwambino hamna
Nyimbo mpya, nyimbo safi.
Nisikilize basi.
anachokijua.
Nisikilize.
Unamlowesha mate huyu, unamlowesha.
Sawa.
Tunaye mwakilishi wa wananchi, ni wananchi wake.
Wanasema mteule.
Hey!
Sio kila mtu anaweza kupata cheti cha kuwa mteule.
Hey!
Wewe jua umekuja kwa sababu kuwa mteule kwa wana Dodoma.
Hey!
Furaha ya wana Dodoma ipo mikononi mwako.
Yes. Classmate wangu huyu.
Kikubwa
Usinikatalie vitu.
hapana, hukusoma.
Usinikatalie vitu.
Hakusoma Kigoma huyu.
Usinikatalie vitu.
Sio classmate wako.
Wewe unataka.
Wewe unasema, wewe unasema, wewe unasema, wewe unasema.
Wewe unataka. Wewe unataka. Nimesoma naye. Mimi nimesoma naye.
Hujasoma naye.
Nimesoma naye.
Hujasoma naye. Hujasoma naye. Wewe unajua Mzumbe.
Huyu bwana tumesoma naye.
Mheshimiwa, nimesoma naye mimi.
Okay, tumesoma naye wote.
Kozi gani? Kozi gani?
Unataka uniulize mambo ya kozi? Nimeshajibu hiyo mitihani muda mrefu. Mitihani wewe nishaijibu muda mrefu.
Kozi gani?
Haya. Huyu ni zezeta.
Mheshimiwa Anthony Mavunde kasomea utawala pale IDM.
Na nimesoma naye utawala mimi.
Utawala ni mabloku.
Mimi si mtu wa utawala. Mimi ni mtu wa utawala. All in all, tuko Dodoma.
Tuko Dodoma.
Big too much money. Hebu onyesheni logo kubwa.
Muda si mrefu tunaanza kuwajibika. Kwanza tutatoa raba kwa watu 50 wa mwanzo.
Watu 50 wote, hata kila mmoja atapata
La pili
Rekodi.
raba tatu au viatu pea tatu.
ndio.
Tafsiri yake ni kwamba tutatoa viatu pea 150 bure.
Unataka nini tena?
Unachokitaka wewe ni nini?
Jongea, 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 jongea. Salama ya ndugu yetu, kijana mwenzetu
Yeah. Mheshimiwa mbunge wa hapa Dodoma mjini.
Anthony Mavunde.
Bwana Anthony Mavunde, naomba mkono.
Nikwambie tu ndugu yangu.
Maana yake mwisho wa siku mimi huyu nimesoma naye.
Acha uongo, acha uongo, acha uongo.
Nimesoma naye.
Acha uongo.
Sasa okay, mimi ndo simuulize.
Umesoma wapi? Kaishi Kigoma. Huyu kasoma Mzumbe, ni product ya Mzumbe.
Mzumbe mimi nimesoma naye.
Umesoma wapi?
Mimi sikuwa Mzumbe pale.
Mzumbe wapi? Ngoja nikwambie, Mavunde alisoma enzi za IDM.
Yes.
Huyu ni kijana wangu, nimekaa naye, tumehangaika sana na watoto wa Changarawe pale, na ninajua huwa tunaendaga kule kurudisha fadhila.
All in all, tuko hapa Dodoma kwa lengo moja, kwa ajili ya kuzindua duka kubwa
Kikubwa tuko Dodoma. Big too much money.
Big too much money.
Big Too Much Money, duka ambalo, yes, duka ambalo litakuwa linauza viatu original kabisa hapa Dodoma.
Na haya ni maandalizi. Ni maandalizi.
Watu wa Dodoma hawapaswi kuenda kuvaa viatu ambavyo ukivaa leo kesho kimeisha. Hapana, njoo hapa mtaa wa 7 kwa Big Too Much Money.
Ndio.
Kuna issue ya Dulla Makabila imeitwa Basata leo kutokana na ule wimbo wake. Na watu waliwasupport sana ule wimbo.
Ametukana. Nyimbo ni nzuri, lakini najua kwa mambo yetu sisi.
Kuna vitu hutaki kuvitumia.
Sawa.
Sisi hatusapoti, huwezi kusema wewe pita huku, maana yake unahalalisha wafanye kazi hapa, kesho aende motoni.
Lakini nyimbo ni nzuri, cha msingi. Baba, yule ni mwanamuziki, amekataza utenda motoni, ni ujumbe umefika.
Unataja mambo ya uchawi, hatusapoti.
Dulla Makabila nyimbo yake ni nzuri. Au sio bana?
Ndio maana Basata akamuita, nyumba ingekuwa nzuri, ndio maana Basata akamuita.
Basata wamemuita, labda kuna marekebisho madogo.
Sisi tuna miiko, na mila zetu.
Baadaye nisikilize, huyu kazi yake huyu ni kupinga kila kitu.
Kuna vitu vinatakiwa vitoke.
Sawa.
Hapana.
Dulla Makabila nyimbo yake ni nzuri.
Nisikize, nyimbo anawezekana anajua kutunga,
Wewe unajua kuimba. Wewe umeimba singeli ni nzuri ile.
Ndio.
anajua melody.
Lakini wasanii wote wameusupport.
Mimi nimetoa nyimbo kali, kwa sababu sio tatizo.
Ndio.
Tuna mila, tuna miiko yetu sisi wa Tanzania.
Ndio, ndio,
Tuna mila zetu. Tusivuke mipaka.
Sawa.
Unapo promote kumwonyesha mtu kuja anaonekana, unamfundisha nini mtoto anayekuwa? Maana yake kuna upo vitu ambavyo hatustahili kufanya, lakini yule angekaa angetumia tafsira.
Yes. Kabisa.
Kwani wangapi wanakemea kuhusu wengi? Lakini unatumia tafsira, huwezi kutumia muonyesha. Unakwenda kuwa groom vipi watoto wetu? Tunakwenda kuharibu kizazi chetu. Ndio maana idadi ongezeka kwa sababu ya vitu kama vile vinakuwa wazi.
Sasa
Ukitaka kukemea, mimi sitaki kufungiwa, waondoe vipande fulani.
support ufungiwe.
Diamond Platnumz ameachia ngoma mpya, Chitaki, chichi, Chitaki, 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 Chitaki. Diamond ni hatari. Mimi niliwaambieni kwamba Diamond ni mtu ambaye ukishindana naye utaishiwa vitu vingi, utaishiwa akili, maji, udamu. Bana.
Hapa tupo kwa sababu ya big too much money.
Bilevo, bilevo.
Hayo mambo sio ya Diamond ya nini,
Nenda kweli.
Kidogo kaka.
hatutaki. Umeshanipata?
Kweli.
Lazima ujue mambo ya Diamond hatutaki.
Sawa.
Diamond tuna huwezi kumwepuka Diamond kokote.
Diamond kakae ni kule. Na uwezi wa nini? Nenda zako.
Huwezi kumwepuka Diamond.
Usituharibie biashara wewe mpumbavu.
Huwezi kumwepuka Diamond kokote.
Usituharibie biashara.
Bana.
Yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani?
Nani? Kweli?
Tupo kwa ajili ya big too much money. Usiletee ujinga bwana wewe. Huyu vipi huyu?
Sasa.
Ah, mambo ya Mwambino hapa hatuyataki.
Sasa utakuta wewe
Sawa.
Nyimbo gani?
una hasira na Diamond.
Sawa, tumekubali.
Hebu niachie.
Lazima nimzungumzie Diamond.
Tumekubali.
Unajua kuja kugombana? Hebu niachie bwana.
Utakuwa kwa nini? Sasa utaki nini?
Nitakuja kupigana wewe, unajua usiletee mambo kijinga.
Wewe mwehu nini? Bana, Diamond
Sawa.
Hapa mambo ya Mwambino
Mwijaku.
kaachia nyimbo mpya.
hakuna.
Sawa.
Nyimbo gani?
Sawa.
Diamond kaachia nyimbo mpya.
Anaenda kuchezea watoto wa kike, anaharibu watoto wa kike.
Sitaki.
Wazuri.
Wapumbavu. Anakwenda kuchezea watoto wa kike.
Watoto wazuri lazima wachezewe.
Mwambino umefilisika kimziki.
Amefilisika kimziki, wewe umetajirika kinini?
Kuwa muwazi, umefilisika kimziki. Hapa nitakupiga bwana.
Bana.
Unajua nitakupiga, nisikie, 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 nisikie.
Hauwezi mseke. Wewe unaweza kunifanya wewe mbwa. Basi.
Nitakuja kupiga, unajua usilete mambo ya kipumbavu, umeshasikia?
Bana, sikiza.
Usilete mambo ya Mwambino hapa, umesikia?
Sasa nini?
Nitakuja kupiga, unajua.
Kosa ni nini?
Usilete mambo ya Mwambino hapa.
Sawa.
Kivipi?
Usilete mambo ya Mwambino hapa.
Kivipi?
Sawa,
Bwana tupo kwa sababu ya big.
Bana, Diamond
ndugu zangu, ndugu zangu. Sawa, Mwijaku. Mwijaku. Sawa. Sawa.
Oya, tupo kwa sababu ya
Tuna issue moja.
ametoa nyimbo mpya.
Sawa.
oya, heshimu biashara za watu mdogo wangu.
Sasa kosa nini?
Heshimu biashara za watu.
Kosa nini wewe mpumbavu?
Wa nini unamtaja?
Wewe unamgomba Diamond nini?
Wa nini?
Wewe unamgomba Diamond?
Sawa, Mwijaku. Mwijaku, sawa, hilo
Hatutaki mambo ya Mwambino hapa.
Nasema hivi,
alipo.
Umeshapata?
Diamond ametoa nyimbo mpya.
Mimi na comment moja, issue moja.
Hatutaki nyimbo mbovu.
Sawa, sawa.
Mwambino hamna
Nyimbo mpya, nyimbo safi.
Nisikilize basi.
anachokijua.
Nisikilize.
Unamlowesha mate huyu, unamlowesha.
Sawa.